Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Leo tumetembelea kituo hiki cha uzalishaji wa umeme cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kwa sasa kimefikia katika hatua ya kuzalisha umeme. Tumepata nafasi ya kupata taarifa ya serikali na tumetembelea wenyewe, tumeona kwamba tayari mashine tatu zinafanya kazi ambazo kiwango chake cha juu cha kuzalisha umeme ni megawati 705 na mashine moja iko kwenye hatua za mwisho za kukamilishwa ili iweze kuanza kazi wakati wowote. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambapo sasa tumeanza kutumia umeme na kuondoa kwa kweli sehemu kubwa sana ya tatizo la umeme katika nchi yetu. Kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba tunaitaka serikali iendelee kusimamia kwa umakini kama ilivyosimamia mwanzo kukamilisha ili mashine zote 9 ziweze kufanya kazi na kuleta manufaa kwa nchi yetu, na pale umeme unapokuwa umeongezeka kwa mahitaji, basi tunaweza tukaupeleka nchi jirani kwa mujibu wa mikataba ambayo imefanywa katika nchi za Afrika Mashariki.
Mradi umefikia 98%, na wakati Mheshimiwa Rais anaingia kwa miaka yake mitatu, mradi huu ulikuwa chini ya 40%. Mheshimiwa Rais ametoa fedha karibia trilioni 6.3 kati ya trilioni 6.558 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa kweli kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake na uchapakazi wake wa kuhakikisha miradi mikubwa ya kimkakati inayofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kweli inafanyika kwa weledi mkubwa. Sisi Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja na kamati, tumekuwa tukipokea maelekezo ya kamati na ushauri pamoja na mapendekezo ambayo kazi yao kwa kweli kubwa ndiyo hiyo ya kutusimamia sisi serikali. Na sisi kwa kweli kwa yote ambayo kamati imetuelekeza kufanya leo tumepokea